Ukijaza tax kwa mtu unamwomba 1040, zile zinaitwa 1040. Ukimwomba 1040 anasema oh, subiri kesho nini, bla, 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 bla. Huyo mtu atakuwa amekufanyia tax vibaya. Hapo ujue kwamba amekuiba pesa zako moja kwa moja, kwa sababu akikupatia 1040 zile zina ushahidi ya pesa ambazo umezipata federal pamoja na state, ina ushahidi wote kabisa. Ukiona mtu akupi zile karatasi, na ni halali wako uwe na zile karatasi, kwa sababu kipindi labda utataka kununua nyumba watakuomba zile 1040, wajue mwaka huu umepata ngapi kwenye income yako, kwenye tax return. Mtu akupi hizo karatasi, umeibiwa.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, tunapendelea tuweze kufahamu siku ya leo kuhusiana na watoa huduma hawa wa masuala ya tax return. Tupo kwenye msimu wa tax, msimu wa kuvuna pesa zilizokuwa zinakatwa na serikali. Yale makato tuliyokuwa tunakatwa na serikali kwa ajili ya ulipaji kodi mbalimbali, leo hii tunaanza kurudishiwa pesa zetu. Na pesa hizo zinakuja na faida bana. Kwa wale wanaofanya kazi Marekani basi wanajua hivyo kwamba msimu wa tax ndio msimu ambao watu wanakuwa wanapata pesa ambayo hawakutarajia, au kutarajia. Mara unasikia waliyekujazia tax utapata 10,000, utapata 8,000, utapata 12,000, utapata 15,000. Sasa tunapendelea tuweze sasa kufahamu kuhusiana na hawa watu ambao wanafanya huduma hii kwa ajili ya kujazia watu tax, tuweze kufahamu kama ni wezi aidha sio wezi. Hapa BG Online TV waga hatupendi kuacha mambo, tunapita na yote ambayo yanayotupasa sisi kuyafahamu. Wilonja Wilson, unahusika na masuala ya kujaza tax?
Ndiyo, ninafanya kazi hiyo. Hivi ni muda wa miaka 2 nafanya kazi ya kujaza tax kabisa. Yeah.
Okay, asante. Na ni mtu gani ambaye anastahili kupata tax? Hapo ndipo tutakapoanza. Nani anayestahili kupata tax?
Anayestahili kupata tax ni mtu yeyote ambaye anafanya kazi halali hapa Marekani. Ndiye mtu anastahili kupata tax return. Yeah.
Na anayefanya kazi halali hapa Marekani. Kazi halali Marekani ndo kazi gani?
Nimesema kazi halali kwa sababu kazi halali ni kazi ambapo wewe umeajiriwa na kampuni, aza umejiajiri peke yako na vitambulisho vyako halali vya kiserikali vinafanya kazi, vinajulikana na serikali ya Marekani kwamba hii ni kazi inafanyika, aza ni kampuni ambayo imeorozeshwa kwenye orodha za kampuni ambazo zinapatikana hapa Marekani. Hiyo ndio kazi halali.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Na leo hii umetuambia kwamba una miaka 2 tokea uanze huduma hii ya kuweza kujaza tax. Na katika huduma hii ya kujaza tax, malengo yako wewe ni yapi ambayo yalikusababisha uweze kuanza kuhudumia jamii maswala haya ya ujazaji tax? Malengo yako binafsi, achana kwanza na kwa jamii, ya kwako wewe ni yapi?
Cha kwanza ni halali mtu kujijazia tax peke yako. Yeah. Unaweza ukajifunza jinsi gani ya kujaza tax na ukawa unajifanyia huduma hiyo peke yako. Sasa ukitaka wewe kusaidia watu wengine kwa ujuzi wako, hapo ni inakuwa ni faida nyingine, ambayo ndio malengo yangu zaidi sana, kusaidia watu wengine zaidi pamoja na mimi kujifaidisha kivile.
Okay.
Yeah.
Sawa, na kuna kuwa na ile pesa ambayo waga mna muomba yule mtu ambaye mnayemjazia tax. Pesa hiyo ni pesa ambayo inalazimika ninyi kupewa, ambayo inaendana na zile fomu mtakazozijaza, aidha ni pesa ambazo mnazokuwa mnaziomba kutokana na ile kazi unayoifanya. Unaona kwamba hebu nipatie chai kidogo ili na mimi niweze kuona kama vile nimefanya kazi kwako. Pesa hiyo inakuwa ni lazima mtu kuitoa au ni pesa ambayo mnaiomba kama vile kuona moyo ambayo umeweza kutoa kwake wa kumsaidia na yeye pia aweze kurudisha hata shukurani kidogo?
Ile pesa inakuwa na mafaa mbalimbali. Cha kwanza niseme mimi nimefungua kampuni ya kujaza tax. Nalipia kampuni yangu insurance kila mwezi, hata kila mwaka niseme hivyo. Nalipia bima ya insurance ya kampuni yangu, si ndio hivyo? Nalipia pia membership yangu ile ambayo ile license nailipia kila mwaka. So nikiwa ninajaza tax kule, kipindi ninajaza tax kuna ninapewa fomu ya fee, inabidi ni charge fee.
Nisipo charge ile fee, ile application hasa ile file ambayo mimi naijaza haitoenda mbele. Sasa ni lazima kampuni inanidai pale, zile zinaenda ni za kampuni ambayo mimi ni naifanyia kazi ile ya tax, so ni lazima yule mtu azitoe. Sasa kuna kuwa aina mbili ya kutoa hizo pesa kwenye federal yako, ile income yako ya federal hawatakata kule yale makato, kwa sababu huku umenipatia cash, sawa, ninalipwa kwa ile keshi ambayo umenipa. Ukisema kwamba mimi sina keshi, mfano nataka wachukue huko hayo makato yenu, watachukua kule, ili zile pesa zitaenda kwenye mfumo wa benki. Benki itachukua, ita deposit moja kwa moja, itapeleka kwenye kampuni yangu ambayo naifanyia kazi. Kampuni yangu ndio sasa inanilipa huko moja kwa moja. Nadhani hapo nimeelewesha vizuri.
Hapo tunapendelea tuje kutoboa ngoma hapo.
Ndio.
Hivi wote ambao mnafanya kazi hii ya ujazaji wa tax mmesomea?
Mimi nimesomea, sijui kama kuna wengine wanatumika hawajasomea. Sasa nina license. Yeah, nina license halali ya kufanya kazi na RS. Yeah.
Lakini vipi na wewe sio mtundu tu kwa sababu lugha unaifahamu, kompyuta unaifahamu kuichezea, sio tu utundu wa lugha ndio unakusababisha uweze kufanya masuala kama na
Hapana, kwanza kinachofaa kwenye kazi uaminifu. Nisiwaangushe kabisa. Uaminifu ni kitu muhimu sana. Kwa nini nasema uaminifu? Kuna watu wengi ambao wanafanya kazi ya tax waliweza kuharibu, sawa, waliweza kuharibu uaminifu na kusema hey, hawa watu ni sijui wakongomani nini, wanaibana pesa, hasa wanaiba pesa za watu. Walikwenda kuharibu mfumo vizuri, walienda kuharibu mfumo huo wote. Lakini kinachofaa kwenye kazi ni uaminifu, na uaminifu bado wapo.
Okay. Sawa. Tunamsikiliza Wilonja Wilson, mmoja kati ya watu ambao wanashughulika na masuala ya ujazaji wa tax hapa Marekani. Na leo hii ujazaji huu wa tax umegeuka kuwa kilio kwa watu wengine. Watu huku wanadai ya kwamba pesa walizotarajia kuzipata hawazipati. Wengine wanakuwa wa kuzurura mitahani huku wakisema ya kwamba niende kwa fulani ndiye anayejua, niende kwa fulani ndiye anayejua. Ukienda kwa mtu mmoja anakuambia utapata 5,000, mwingine anakuambia utapata 8,000, mwingine anakusogeza hadi kwa 12,000. Na huku tunaambiwa kwamba wajazaji hawa baadhi yao wamesomea. Na kama kweli mmesomea, kwa nini kunakuwa na utofauti wa pesa ambazo mtu anatarajia kuja kuzipata? Labda hili litakuwa ni swali mojawapo ambalo tungependelea uweze kutujibu.
Okay. Vizuri sana. Cha kwanza, pesa ambazo wewe utakazozipata zina depend na income ambayo umefanyia kwa mwaka mzima. Hiyo kwanza. Na ukienda kujaza tax kwa mtu ambaye anafanya kwa uaminifu, zile ambazo utakazozipata depend on your income ndio zinakuwa ni pesa halali. Ukienda kwa mtu mwingine anakwambia, mara mimi umekuja kwangu nakwambia watoto watatu umefanyia income ya 36,000 ala au umetumikia elfu sitini, I mean 36,000, umejaza watoto watatu. Mfano kwangu imetoka 7,000, sasa imetoka 8,000, umeenda kwa mtu mwingine anakufanyia unaona 12,000. Hapo inakuwaje sasa? Niwaambie ukweli, yule mtu ambaye anakujazia anatamani huwa anaweka mambo mengine, mambo ya mabusiness ambazo wewe haukufanya kihalali. Anakuongezea zile gharama gharama, mara anakuongezea una gari ya truck, anaongeza pale unatembeza gari ya truck, wala kwenye ile income yako anaweka amount ambayo sio yenyewe. Na kupata hiyo ila kuvifahamu vizuri, akikupatia 10 yako zile karatasi ambazo zinakuja bado kabla umeshajaza yako tax, ziangalie vizuri pale, utaona jinsi gani amejaza. Kama amejaza tofauti mwenyewe utaona kama hela zako zimekuwa nyingi tofauti na jinsi iliangaliwa mbele, inakuwa ametia gharama nyingi ambazo wewe hauzijui wala hauzifahamu. Ndio hapo mtu unakuta mwisho wa siku baada ya miaka miwili mitatu IRS inakukamata. Hizi pesa zirudishe, tuoneshe leseni ya hii business ambayo unaifanya. Una truck, mbona hatujui kama una truck?
Ya, unafungua duka fulani, mbona hatujui kama unafungua duka? Tuoneshe license, tuoneshe nani ID number yako ya business yako. Unakuja kujikuta hauna. Kumbe yule mtu kwa sababu umesema niongezee pesa, naona nimeona nimepata pesa kidogo, niongezee pesa, ndio anakuongezea pesa na anakuongezea hayo matatizo. Hapo ndio unaona watu wengi unakuta nimeangalia kwa fulani zimekuwa. Tuwe makini sana kwa hapo, tuwe makini sana kwa hapo. Ndio maana naambia mtu akija kwangu namwambia bana, kwa income yako utapata pesa hizi, kwa hao watoto utapata pesa hizi, na nikifanya namfanyia kazi kweli kweli zinakuwa ni zile zile pesa, kwa sababu ninajaza jinsi kama jinsi vile income yake ilivyo, hasa kama vile kama jinsi tu amefanya kazi, hana kampuni mingi, hana kampuni nyingi, wala hana kampuni nyingine tofauti naye ambaye anayoifanyia kazi. So ukienda kwa mtu mwingine, mfano unamwambia niongezee pesa, anakuongezea gharama, anakuongezea vitu vingi kwenye income yako ambazo wewe hauvijui na haukuifanyia, haufanyi kazi zile. Ndio unakuta mtu anaingia kwenye matatizo ya tax return yake.
Okay, asante na tunashukuru sana kwa maelezo yako. Labda niulize, unahisi jamii yetu inapenda kitu gani? Inapenda pesa kuwa nyingi au inapendelea pesa kuwa ndogo kutokana na uhalali wa pesa alizozitumikia?
Jamii yetu sio wote, baadhi wanapenda pesa nyingi.
Wewe unapenda pesa gani?
Mimi napenda pesa halali tu ambayo mimi nimefanyia kazi. Ninaweza nikakwambia kiukweli, mimi nimetumikia elfu hizi 2,000 ndio nimepata kwa mwaka huu, 2,000 za dala na nimeridhika.
Na hiyo 2,000 za dala ambazo umezipata, ulikuwa umetumikia pesa jumla ya pesa ngapi kwa mwaka mzima?
Mimi ninajaza tax return na mke wangu, tumeona kihalali na mke wangu, serikali inajua Wilson ameoa mwanamke, ina vitambulisho vyangu vyote vya ndoa. Siwezi nikajaza niko single kipindi mimi nimeoa. Hiyo kwanza ni vibaya, tujue kwanza hivyo. Cha pili, nimefanya kazi hapa, nimepata nilikuwa nimetumikia 36,000. Mke wangu ametumikia 12,000. Tukakuja kuchanga zote kwa pamoja tukapata 40,000 na vitu hasa 50,000. Tuna mtoto wetu mmoja, siwezi nikachukua mtoto wa mtu, serikali hairuhusu hilo swala. Sipendi mambo ambayo sio sahihi kabisa, sipendi kuingia kwenye matatizo. Tukaweka mtoto wetu mmoja tukapata 2,000 tukaridhika na hizo. Yeah.
Asante. Na kunakuwa na hasara gani kwa wale watu ambao wanaonunua watoto wasiokuwa wa kwao na kuweza kuwaweka kwenye taksi zao? Tuambie hasara inayokuja kujitokeza baadaye.
Kwa sasa hivi IRS iko makini kukagua faili za watu. Kuona kwamba kuna mwaka umejaza mtoto wa jirani, unaweka huyu ni mtoto wangu tunaishi naye, wanaangalia address, wanaangalia hata ubini wa yule mtoto, wanaangalia jina, hii sio ya familia hii, huyu akawaje mtoto wake, hasa huyu akawaje sijui uncle wala akawa auntie. Vinakuwa vitu ambavyo havi make sense mbele ya IRS. Ndio maana watu wengi wanapata matatizo. Unaweza ukapewa hizo pesa kweli mwaka huo, mwaka wa pili ukajaza, mwaka wa tatu, ikifika miaka 5 unarudilia hayo hayo makosa, jela inakuhusu. Hapo kuna faili kwanza ambayo utaitoa kurudisha zile zote pesa, na pia hata pesa zako zote miaka ambayo unapata ni lazima utakuwa unazirudisha, ni lazima utazirudisha, na hata ni mahakamani utapelekwa, ni jela utaingia kabisa. Sasa ni vitu ambavyo unafanya sio halali. Yeah. Kwa ni mambo ambayo sio halali kiserikali.
Na tunapendelea tuweze kuuliza swali lingine kuhusiana na ninyi wajaza matax. Wajaza matax leo hii mmekuwa wengi sana kwa jamii yetu sisi Wakongomani, Warundi, Wanyarwanda na mataifa mbalimbali ambayo yametokea huko Afrika. Unahisi wingi wenu umesababishwa na nini? Sio tamaa za kuja kula pesa za watu, aidha ni elimu ndo inayoongezeka miongoni mwa watu, au ni kitu gani kinachosababisha leo hii mmekuwa wengi sana tena sana? Swali lingine la mwisho, kwa nini mnapokuwa mnajaza tax walio wengi hampeani zile karatasi zinazoonesha ya kwamba umemjazia mtu fulani tax namna hii? Naomba uanze kunijibu kwanza hili swali la mwisho. Kwa nini ampeani zile karatasi zinazoonesha ukweli wa yote uliojaza?
Okay, ukijaza tax kwa mtu unamwomba 1040, zile zinaitwa 1040. Ukimwomba 1040 anasema oh, subiri kesho nini, bla bla bla. Huyo mtu atakuwa amekufanyia tax vibaya. Hapo ujue kwamba Amekuiba pesa zako moja kwa moja, kwa sababu akikupatia 1040 zile zina ushahidi ya pesa ambazo umezipata federal pamoja na state, ina ushahidi wote kabisa. Ukiona mtu akupi zile karatasi, na ni halali wako uwe na zile karatasi, kwa sababu kipindi labda utataka kununua nyumba watakuomba zile 1040, wajue mwaka huu umepata ngapi kwenye income yako, kwenye tax return. Mtu akupi hizo karatasi, umeibiwa, amekuiba pesa zako kabisa. Una haki ya kustaki mahakamani, usiogope kabisa hapo.
Wewe ambaye unasubiri kujaziwa tax na kama uliweza kujaziwa tax, basi mfuate aliyekujazia aweze kutoa zile karatasi za 1040. Ni moja kati ya karatasi zinazoonesha ukweli na uhakika wa pesa ambazo ulistahili kuzipewa. Na hiyo 1040 ni moja kati ya fomu inayoonesha namna gani yule aliyehusika kwa ajili ya kukujazia tax alijaza vitu gani kule kwenye tax yako, ili mwaka ujao usije ukapata matatizo. Na matatizo ya IRS yanaweza yakakusababisha ukaja kuingia ndani, ukaja kuingia jela bana. Sio kila utakayemwona jela kwamba labda ndo aliua, aligonga. Wengine wapo jela kwa sababu ya pesa za IRS. Tunauliza swali la mwisho, kwa nini mmekuwa wengi?
Okay. Kwa unavyoangalia watu wanavyokuja Marekani, watu wanakuja wengi Marekani. Na jinsi watu wanavyozidi kuwa wengi, ndio maana watu wafanya kazi wamekuwa wengi. Ya, kwa wingi wa watu ndio wafanya kazi wengine wanazidi kuongezeka. Tuseme mfano hapa Bowling Green. Bowling Green mfano ina Waafrika tuseme milioni 2. Safu kuwe wajaza tax kama wawili watatu. Je, hiyo kazi wataiweza? Kazi itakuwa nyingi, inabidi wawe wengi kwa sababu watu wamekuwa wengi.
Bowling Green hapa Wakongomani wote, tuseme wa Afrika wote kabisa kiujumla, sidhani kama tunaweza tukawa 10,000, sidhani. Lakini watu sasa watu wanaojaza taxi mmekuwa wengi sana, sawa? Mmekuwa wengi. Na alafu huku wengine wanakuwa wanavimba sana. Hapa kuna lolote ambalo limejificha chini ya kapeti. Tunaomba utuambie hapa kuna lolote mnalolifanya, mnasukasuka mambo.
Kwa mimi sio Afrika tu ambao nimewajazia tax. Hapana. Nimejazia tax watu tofauti tofauti. Nimejazia tax wa Afrika, nimejazia tax wa Obama, nimejazia tax wa Kareni, nimejazia tax wa Asia. Hizo kabila nimezijazia tax, sio tu wa hapa, sio tu wa Kongomani, hapana. Yeah. So nikisema kwamba watu wa tax wamekuwa wengi, huyu ni sawa sawa watu tukasema kwa nini Walmart zimekuwa nyingi? Haiwezi, mimi nikianza business yangu siwezi nikazuia mtu mwingine asifanye business yake, hapana. Tukiingia kwenye business inabidi tuwe wengi kwenye business. Kwa nini? Ukifungua duka yako pale, hawezi kanisumbua na mimi nisifungue ya kwangu, na mimi nitafungua ya kwangu. Sawa, mteja awe na raha na chapa, anafanya chaguo lake bana. Naenda kwa huyu nanunua pale vitunguu, nanunua pale sijui samaki, nanunua. Yaani anakuwa yupo free. Hana muda wa kwenda mbali, hapana. Nikienda pale kwa jirani anajaza tax. Nikienda pale, yani inakuwa ni vizuri. Tunaona kama hilo swala ni nzuri, na tunaona kama vile wale ambao labda hawana ajira kwa muda huu wamepata hata ajira kwa hapo.
Lakini unajua kama inafika kipindi nisipojaza kwako, kwa mfano wewe tuacha nisiende, yani tusiende mbali. Wewe mwenyewe ni kama vile uliweza kuja kuchukia baada ya kuja kusikia kwamba Nicholas nimejaza taxi kwa mtu mwingine. Inakuja kuwa na inakuja kuleta hali ya sitofahamu fulani hivi, inakuja kuonekana kama vile mtu asipojaza kwako unamuona kama vile labda hakupendi, anakuwa hili swala nalo mnakuwa mnalichukuaje hili swala?
Unajua ubinadamu upo tofauti, sawa? Na kama ubinadamu upo tofauti, mimi jinsi nilivyo sio jinsi mwingine alivyo. Kwa mimi nina mtu anaweza kuja kwangu, sio mmoja, sio wawili, anakuja na muangalizia tax. Anasema okay, nitakupigia basi jinsi nitakavyoamua. Sawa? Anaenda na wiki mbili tatu. Alafu nasikia tu namuuliza vipi? Mbona kimya bana? Hatutamalizia. Oh, samahani kabisa ndugu yangu. Nilijaza kwa mtu mwingine. Naambia oh, vizuri sana. Umefanya vizuri, kama huko ndio umeridhika. Okay, haina shida yote, ni sisi wote tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi kwa malengo yangu ni kusaidia wale ambao hawana ule uwezo. Sawa, hawana ule ujuzi, niko pale kuwasaidia. Hayo ndio malengo yangu mimi. Ndio maana naridhika kwamba hata mtu Akienda kujaza kwa mtu mwingine, naona ni vizuri kwa sababu sote tuko pale kusaidia jamii yetu, tunasaidia watu wetu. Yeah, kwa mimi, ya sijui kwa wengine, ni kwa mimi.
Wilonja Wilson ametuambia kwamba yeye bana, masuala yale ya kubusti busti pesa zisizokuwa halali anakuwa kama vile ana mashaka na kazi kama na hizo, anakuwa yupo tayari kutoa zile pesa halali anazostahili mtu kuzipata. Na huku jamii yetu imeshapenda wale watu ambao wanaoboost, wanaogeuza dala 3,000 kuja kuwa dala 8,000, dala 7,000 kuja kuwa dala 11,000. Wilonja Wilson, haujui kama kwa namna hiyo unayoifanya aidha utendaji kazi wako huo wa kuto kuboost na jamii unayoifanyia kazi wanapenda boosting, wanapenda kuboost pesa bana. Hauoni kama itakuwa njia mojawapo ya wewe kujikosesha wale watu ambao wanaweza wakapendelea kuja kukusogelea ili uweze kuwajazia tax? Kama uboost, hauoni kama hutawakosa hao watu?
Mimi kwa mimi sijali. Mimi ndugu zangu nakwambia ni ukweli, sijali. Yeah. Kama unapenda kuboost, ipo siku boost itakuita jela hiyo. Yeah, na siku moja utakumbuka, yule kijana utaniita, hata utaniita kwenye simu na mimi bila kutafuta namba yako utanitafuta na kuambia hiyo ni ukweli. Kwa sababu gani? Ipo siku hiyo boosting itakuboost jela. Ya, itakuboost jela kabisa. Yaani hiyo ni ukweli.
Utajikuta wamesha kuboost jela bana.
Yaani watakuboostia hiyo, nakwambia hiyo ni kweli. Yaani watakuboostia miaka hadi utajikuta ai, nilifanya nini kabisa. Yaani kizuri ndugu zangu, turizike. Yeah, turizike. Umetumikia, umepata 2,000, rizika na hizo. Hii ni Marekani.
Kwa nini masingo tunapata pesa nyingi?
Single hawana gharama. Kufuatana na mfumo wa Marekani, single hanaga gharama. Yeye ni mtu mmoja, hana mtoto, hana nini. So pesa zake zinatumikia sana serikali. Ya pesa zake huwa zinachukuliwa sana na serikali. Ndio maana unakuta single anakatwa pesa nyingi sana. Ya, na huko tena anapata kidogo.
Okay. Okay, single anakatwa pesa nyingi. Na maana kwamba akiwa single ni mtu ambaye ana watoto, si ndio hivyo? Anakatwa pesa nyingi. Alafu tena akija kujaza anaweka watoto. Hii inakuwa inamaanisha kitu gani? Kwa sababu waga mnatuambia kwamba ukiwa unakatwa pesa za usingo, ukiwa single unakatwa pesa nyingi. Na kweli waga tunakatwa pesa nyingi. Alafu tena huu msimu wa tax ukija kufika tunaambiwa kwamba single hivyo ulivyokatwa pesa nyingi, alafu ukaja kuweka mtoto utapata pesa nyingi. Huku wanajua ya kwamba wewe ni single, ulikuwa unakatwa pesa nyingi kwa sababu hauna mtoto, hauna mke. Si ndio hivyo? Si ndio single huyo? Sasa unakuja kujaziwa tax, yule anayekujazia anakuambia wewe single, weka mtoto utapata pesa nyingi. Huyo mtoto ambaye single anatakiwa sasa kuja kumweka ni mtoto atakayemtoa wapi? Na aliyakuwa huku inafahamika kwenye tax anakatwa pesa nyingi kwa sababu hana mtoto. Tueleweshe vizuri hapa, labda hilo tunaweza tukamaliza nalo.
Okay, haina shida. Kwa swala la usingo nitaongelea hapo kipana zaidi ili tueleweshane. Kuna mtu anaishi na mwanamke, ameoa, ni mke wake, wametoka hata Afrika, lakini huko ana claim wala anasema kwa anajaza kwenye tax yeye ni single. Kwa nini anajaza single? Kwa sababu labda ndoa yake haijulikani kihalali hapa Marekani. Wengi ndio maana wanaingia kwenye usingo. Kwa nini? Marekani inatambua ndoa ambayo umefunga, una vitambulisho halali vya ndoa, una certificate ile ya ndoa na umeenda kwenye mahakama, una certificate ya mahakama ya Marekani sema kwamba wewe na fulani ni wanandoa, mko kimoja, akaunti yenu ya benki inakuwa ni moja, kila kitu ni kimoja. Yaani hakuna separate kabisa hapo. Hata ukijaza pale kwenye tax kuna status ambazo ziko pale, kuna single, kuna marriage, kuna marriage jointly kama vile. Ukisema kwamba wewe uko marriage lakini utajaza tofauti, watahakikisha umejaza na vitambulisho vya mke wako, umejaza na information za mke wako, wajue kwa hao watu kweli wameoana kweli, lakini kila mtu atajaza kivyake. Sawa? Kwa hiyo hapo unajua wewe utajaza kivyako, lakini umeoa na una watoto kweli, ni wakwako, ni halali. Sasa kuna ile nyingine, mtu umeoa unajaza haujaoa, lakini unaweka watoto, mna ubini umoja. Marekani inajua kuna status ya wasingomaza hata kama haipo kwenye tax, lakini wanajua kuna watu ambao wako na waume zao hawaishi pamoja.
Sawa, wameachana kitambo, wako hivyo tofauti. Lakini kuna siku nyingine ambayo mtu atakuja kugundua kwamba hayo ni matatizo. Kwa nini? Wakiona address, mwanamke anajaza single, anakaa Brantway, mwanaume naye anajaza single, naye yuko Brantway. Hapa hawa watu masingo wanaishi tena wote sehemu moja, ikoje hapa? Hiyo nyingine ni matatizo, mjue hivyo. Hiyo ni tatizo kabisa. Ya, hiyo ni tatizo. Na mimi huwa naambia mtu, unakuja kujaza kwangu na kwambia, ukiwa wewe na mume wako mnakuja kujaza hapa, kama wewe mwanamke utajaza single, sawa, huyu mwanaume ajaze ni mkubwa wa familia, ili zile nane ziwe different. Ya, umoja anajaza iko single, mwingine anajaza ni mkubwa wa familia. Hiyo inaenda hapo, ita make sense, ni vizuri. Lakini mkijaza nyinyi wote ni masingo kwa sababu ya pesa kuwa nyingi, itawakosti hapo, mwangalie hicho kingine kitu.
Asante sana Wilonja Wilson, mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi ya kujaza tax hapa bana. Wanatutayarishia mpunga. Zaidi sana mpunga mzuri Marekani unatolewa kwa wale watu ambao wana watoto. Wanaweza kupata pesa nyingi sana. Na kwa wale masingo ambao hatuna watoto maisha hapa Marekani, tunatamani hata watoto tuliowaacha Afrika tuweze kuwajaza huko. Hicho ni kituko ambacho kimeweza kupitika mwaka huu 2025. Mtu amekuja kujikuta kwamba mawazo yamemjaa sana kichwani, akasema kwamba ni lazima niwajaze watoto wangu ambao wapo Afrika. Yeah, Wilonja Wilson, tuambie neno la mwisho. Ni kiasi gani mtu akitumikia Marekani hawezi akapata tax, na ni kiasi gani mtu akitumikia Marekani anaweza akapata tax nyingi? Kiwango gani ambacho hakileti tax, kiwango gani ambacho kinaleta tax?
Ukifanya kazi ukiwa na income ya kuanzia dola 15,000 mpaka 30,000 utapata pesa nzuri. Kwa hiyo income. Lakini ukianza kuanza 35,000 kuenda mpaka 60,000 hauna pesa, na serikali itakudai kwa hizo pesa ambazo utakuwa umetumikia.
Nimetumikia pesa nyingi mimi hapa. Nimetumikia 59,000. Alafu aliyenijazia tax ameniambia kwamba nitapata. Na wewe hapo unaniambia kwamba nikitumikia pesa nyingi kuanzia 35,000 kupandisha hadi 60,000 huko, serikali itanidai. Kwa nini aliyeniambia nitapata tax hakuniambia kwamba ni lazima nidaiwe, haiza ni lazima nilipe? Na wewe hapo unaniambia kwamba nikitumikia pesa nyingi serikali itanidai. Mimi badala ya kudaiwa na serikali, mimi sasa ndo naidai serikali kwa sababu naisubiri hata kama ni 1,000, 2,000, lakini naisubiri. Niambie utofauti.
Labda atakuwa amekubostia.
Asante sana kwa wewe ambao umetenga muda wako kwa ajili ya kutufuatilia. Naitwa Nicholas Oji.